Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya wokovu, lakini pia Yesu aanze kukusaidia na uweze kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba umeokoka ila hauzijui siri hizi 11, utapotea njia na Yesu atakushangaa na ataumia kwa ajili yako. Kuna Wakristo wengi tumeokoka lakini hatuzijui siri, kanuni na taratibu za wokovu. Ndio maana tunaishi maisha bila matokeo ya wokovu. Unapookoka umetangaza kuwa mtu mkuu. Unapookoka unatangaza Yesu kuanza kukusaidia. Unapookoka unatangaza Roho Mtakatifu kuwa ndani yako na kukupa hekima isiyo ya kawaida. Lakini wanadamu wengi tumeokoka lakini tunazidi kupata shida, matatizo, changamoto, vifungo, vizuizi, tunazidishwa kulogwa na mambo yanaharibika kabisa. Ndio maana kauli ya watu wengi unashangaa kwamba kabla ya kuokoka mambo yalikuwa mazuri, nilipookoka tu kila kitu kikaharibika. Sasa unajiuliza, wokovu ni kuharibika au wokovu ni kujengeka? Leo nataka nikupe siri. Kama haya mambo bado huyajui, ndugu yangu, anza kuyafahamu na Mungu atakusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Hosea 4:6 anakuambia hivi kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Mstari wa 7 anakwambia kadiri walivyozidishwa kwa kadiri hivyo hivyo walizidi kutenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Sasa haya mambo tafuta kuyajua, tafuta kuyaelewa, tafuta kuyafanyia kazi, yatakusaidia kwenye safari yako ya maisha ya wokovu, ili upale matunda ya wokovu na ukafanikiwe hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa lazima ujue kwamba maisha ni vita na maisha ni mapambano. Hicho kitu lazima ukijue. Kusoma kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20 anakuambia vita yetu si juu ya mwili na damu, bali kwenye ulimwengu wa roho. Yesu mwenyewe anakuambia vita yetu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba maisha ni vita ambapo kuna nguvu za giza, kuna mapepo, kuna mashetani, kuna maadui, kuna watu wa karibu, kuna hali ya hewa, kuna magonjwa, kwa hiyo yote hayo yanakuwa ni mambo yanayokuwa yanataka kukuangusha. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kuwa tayari kumtanguliza Mungu na kufata sheria yake. Unapofanya hivyo, ina maana kila chochote kinacholenga kukuangusha kinaanguka mbele yako. Chochote kinacholenga kukuua kinakufa mbele yako. Chochote kinacholenga kukushusha kinashuka mbele yako. Kitu cha pili, lazima ujue kwamba vita yetu sio juu ya mwili bali kwenye ulimwengu wa roho. Nikiwa na maana gani? Maisha ya wanadamu wengi huwa tunapochukizana na watu tunataka tugombane. Watu wanapotukosea hatutaki kuwasamehe. Tunapopita maisha fulani huwa tunataka tuishi kwa ubabe, tujione sisi tuna kiburi, tuna majivuno, tuna ukaidi na sisi ni bora zaidi ya watu wengine. Lakini leo nataka nikwambie, lazima ujue kwamba unyenyekevu wako, kutokuwa na kiburi kwako, kuwa tayari kusamehe, kuwa tayari kutohukumu, kuwa tayari muda mwingine kuonekana kama unapoteza au ni mnyonge, kwenye ulimwengu wa roho utapata, utafanikiwa, utastawi, utakuwa nyota, na hapo ndipo adui utamshinda kirahisi. Lakini kitu cha tatu, maneno yako ndo uponyaji na utajiri wako. Soma kitabu cha Mithali 18:20-21 inayosema kwamba kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Kuna wanadamu wengi hapa duniani tumeongoza kujiroga, kujitangazia umaskini, tumeumbika kutojiponya tena kwa kujitengenezea magonjwa. Oh, ugonjwa wangu huu, oh, sijui tatizo langu hili, oh, umaskini wangu huu. Ndugu yangu, hujazaliwa maskini. Kuzaliwa maskini au kwenye familia maskini lisiwe tatizo, lakini kufa maskini Ndo tatizo. Usikubali kuumwa hapa duniani. Usikubali kuwa maskini hapa duniani. Kataa kila hali, kuwa tayari kuikataa kwa maneno na kwa vitendo, nayo itakukimbia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mpingeni shetani na mtiini Mungu, naye Mungu atawakaribia na shetani atawakimbia. Lakini kitu ambacho nakufundisha pale, ili uweze kujiponya na maneno, anza kujitamkia baraka. Anza kujitamkia ushindi. Ni kweli hali ya maisha yako unaona haifai, lakini jifunze kutamka baraka juu yako, maisha yako, maadui zako, ndugu zako, majirani zako. Usilaani mtu yeyote. Shetani anatumia kulaani watu, lakini Mungu yeye ni baraka na upendo. Wapende maadui zako, wasamee maadui zako, watamkie baraka maadui zako, bariki maisha yako, watoto wako, uzao wako, biashara yako. Sema mimi nitafanikiwa, nitakuwa nyota, nitabarikiwa, nitakuwa mtu mkuu. Tamka, wabariki maadui zako. Nakupa uhakika ndo silaha pekee itakayoweza kukanseli kila maneno ya giza yanayotamkwa kinyume chako. Kumbuka, wanaokuloga wanatamka maneno. Wewe umejitamkia maneno gani? Jifunze leo ndugu yangu. Kitu cha nne, unapoogopa na kukata tamaa, unamfungulia shetani mlango wa kukutesa. Kwa hiyo uoga wetu, wasiwasi wetu ndo unampa shetani nguvu. Ndo maana maandiko yamesema mtii Mungu na kumpinga shetani. Usimwogope, mpinge kwa kuchukia maovu. Mtii Mungu kwa kufata sheria yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joshua 1:3-9 anakuambia tusipoiacha njia ya Mungu tukajifunza yale yote aliyotuelekeza, ndipo kila tutakapokanyaga tutafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ili yaje kwenye maisha yako, lazima ufate sheria ya Mungu. Watu wengi tunataka tufanikiwe, ndio maana tunaenda tunaombewa, tunatolewa unabii, tunafanyiwa kila kitu, lakini hatupati matokeo. Kwa sababu gani? Tunahisi tutapokea baraka kwa mtu ambaye hatutaki kumheshimu, hatutaki kumtii, hatutaki kumthamini. Mungu ni mtakatifu. Jifunze kubadilika na kuwa mtakatifu, atakusaidia sana. Lakini kitu cha sita, pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Maandiko yameandika wazi kabisa kwamba pasipo imani huwezi ukampendeza Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5, 6, 7 anakuambiaje? Yule asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo baharini. Mtu huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu, maana asiye na imani hawezi akampendeza Mungu. Lakini Waebrania anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ili uwe na uhakika, tengeneza imani, soma maandiko matakatifu, soma Biblia na amini, pokea mafundisho ya Mungu na yaamini, na kupa uhakika utapata matokeo. Lakini kitu cha saba, Yesu ndo njia pekee na uzima. Yeyote asiyempenda, yeyote asiyemjua na asiyemwamini hataokolewa. Na yeyote asiyemwamini atahukumiwa na ameshakwisha hukumiwa. Lakini yeye ndo njia pekee itakupeleka mbinguni. Lakini pia yeye huyo huyo Yesu ndo atakaye hukumu wazima na wafu. Yeye ndio Yesu yule yule ndo alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo linatawala vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya dunia. Ndio maana linapotajwa jina la Yesu, pepo lazima lianguke, shetani lazima aanguke, majini lazima yaanguke, mashetani, vifungo, magonjwa lazima yaanguke, kwa sababu Yesu ndo kila kitu kwenye maisha ya Mkristo yeyote. 8, kumcha Mungu ndo chanzo cha maarifa, busara na hekima. Kusoma Mithali imekwambia kumcha Mungu ndo chanzo cha maarifa. Watu wengi tumeiacha njia ya Mungu, ndo maana ametuacha. Tukimkaribia leo tukaanza kumuomba, atatupa hekima. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1:5 anakwambia asiye na hekima miongoni mwenu na aombe hekima, yeye Mungu atoaye kwa ukarimu atampatia, lakini aombe bila kukemea. Leo nataka anza kuomba hekima na Mungu atakupa maarifa, atakupa busara, atakupa ufahamu, atakupa uelewa, kwa sababu yeye ndo mmiliki na hekima ilikuwepo hata kabla ya misingi ya dunia. Lakini tisa, hujui kuwa kufata sheria ya Bwana ndo pekee itamwangamiza shetani. Watu wengi tunampinga shetani, tunataka shetani atukimbie, tunataka majanga ya shetani yasituguse, tunataka wachawi wasituroge, lakini hatutaki kufata sheria ya Mungu. Ndugu yangu, kwa mfano umesimama pale sehemu, alafu maji machafu yanakuja. Kama hakuna mfereji au hakuna ukuta yatakufikia, lakini ukiwepo ukuta ambaye ni Yesu, yale maji machafu ambaye ni shetani hayatokufikia. Jifunze kwenye mfano huo, utakusaidia. 10, mbinu za kuchota baraka ni kuwasaidia watoto yatima, wajane na wahitaji. Kusoma kitabu cha Isaya 1 inakueleza wazi, lakini pia kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, kuwasaidia watoto yatima na wajane ndo dini pekee safi, lakini pia na kuziacha dhambi. Lakini pia kusoma kitabu cha Malaki 3:10 anakuambia wazi wazi kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula cha, ili muone kama sitawamwagia baraka na kuwamwagieni utukufu wa Mungu. Lakini pia kusoma maandiko matakatifu anakuambia hivi kwamba baraka za Mungu hutajirisha, wala hazichangamani na huzuni ndani yake. Lakini pia ukisoma kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. 11, Mungu anataka uwe mtakatifu, uache dhambi. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka 20, ambayo inachukia uzinzi na mambo machafu, kwani miili yetu ni hekalu la Bwana. Lakini pia Yakobo 4:1 mpaka 8 anayokuambia kwamba tuache mapigano, kwa sababu yeyote atakayekuwa rafiki wa dunia atakuwa adui wa Mungu. Mambo haya 11 ukiyazingatia leo, nakupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika, utaanza kuwa mtu mkuu, nyota yako itang'ara, Yesu atakupenda, Mungu atakupenda, utaanza kuwa mtu mkuu hapa duniani. Maombi yangu kwa Mungu leo akupe neema, akupe hekima na kuweza kuyajua vizuri maandiko na kumpenda Yesu Kristo ili akuokoe na kukufanikisha. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching in Jesus mighty name. Amen. Shalom.